Na mimi nataka tufanye planning ya Kericho Town, tujenge city ambaye itatambulika kwamba hii ni dunia ya Kericho. Nyinyi mko tayari? Tukiwapatia shamba kule town mtajenga vizuri, na tutaweka mpango mzuri. Mimi nawashukuru wa MCAs pamoja na governor, sasa wako na program ya kuapprove ile planning tumeweka ya city ya Kericho, na nitarudi hapa ndani ya miezi 2 kuja kupatiana title deeds, ndio watu waanze kujenga Kericho Town mpya. Nyinyi mko tayari? Na tukijenga Kericho Town mpya, tuko na airport yetu hapa. Hiyo airport nimekubali vile mliniuliza ya kwamba tuweke badala ya kuwa airstrip ya matope tuweke airport kabisa kamili. Kuna watu waliniambia pale mnataka kwenda, ati mnataka kwenda ng'ambo. Kwani mnataka kuhama? Mnataka kwenda wapi? Ati? Ati wapi? Kazi. Oh, ala, kumbe mmejua iko ile export of labor. Muko na habari? Huyu waziri wangu amewaeleza. Huyu Bore hapa. Muko tayari? Ati kuna wangwana wanasema ati mimi nisipange ati nyinyi muende mfanye kazi ng'ambo. Siwe mtu wako na wazimu. Sika, mahali kazi itapatikana si mtafanya? Si tulikubaliana kazi ni kazi. Kwa hivyo mimi napanga kazi ya digital jobs, mimi napanga kazi ya affordable housing, mimi napanga kazi ya export of labor. Hiyo kazi yote ikipatikana mahali umekutana naye, nyoroshana na hiyo kazi. Tumekuelewana? Na vile vile mimi naenda kwa sababu naona nyinyi ni watu wa kusafiri. Mnasema mnataka airport, mnasema mnataka city, mnasema mko kwa mpango ya export of labor. Sasa nimesema ili ndio msisumbuke, tuweke passport center hapa Kericho Town. Ndio kila ule mtu anataka kusafiri, ule mtu anataka kusafiri si aende atafute passport hapa Kericho. Hakuna haja ya kwenda Nairobi. Ndio safari yenu ikuwe fupi. Ama namna gani? Mko tayari kwa hiyo mpango?